Katika jina la Yesu tuko tena mbele zako mchana wa leo, tunasema asante kwa sababu umetupatia neema, tumepata tena kibali machoni pako ili tuweze kushiriki katika kusanyiko letu, kama vile neno lako linasema ya kwamba msikose kukusanyika kama jinsi ilivyo desturi ya wengine. Nasi tumekusanyika kama watoto wako wa kike na wa kiume, na tunasema asante kwa ajili ya favor ambayo tumeweza kupata mbele zako Bwana. Acha Roho Mtakatifu uweze kutuona katika yale ambayo umeweza kuona tupartage na kati ya kusanyiko hili. Tunasi presence yako Saint-Esprit, acha uweze kutawala, uonekane, kwa sababu siwezi bila wewe, nategemea uwepo wako e Bwana. Baba, udumie kanisa lako, sema na kila mmoja wetu. Tunahitaji masikio yetu ya ndani yaweze kuwa wazi na mioyo yetu pia iweze kuwa wazi kupokea kutoka kwako. Hata mimi nimesimama mahali hapa nahitaji kupokea. Baba, naomba unitumie kama chombo chako tu, nipotee kama vile tulivyoimba, nipungue, wewe uweze kuongezeka na uinuke, ili kusanyiko lako liweze kupokea kutoka kwako. Yote yasiyokuwa ya kwako nakemea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na achilia uwepo na utisho wako Bwana wa neema, katika jina la Yesu. Amen.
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 Naomba tukae.
We may be seated.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kabla yote napenda kumshukuru Mungu kuwa pamoja na nyinyi.
Before everything, I want to thank the Lord for being here.
Namshukuru pia kwa kutulinda sote,
I would love to thank Him for His protection,
kwa sababu kupanda angani kushuka chini ni neema ya Mungu.
because going in an airplane and landing safe, it is by the grace of God.
Amen.
Amen.
Tumeshukuru tulienda salama na Mungu ameweza kuturudisha salama.
We are grateful we went safely and we returned safely.
Hapa dakika ya mwisho nilikuwa naogopa sana.
I was a little bit afraid for the last time.
Nikawa najiuliza nasema nikiondoka San Diego nasikia kitu kinatokea kule na kuwaje.
I was wondering, I said, when I leave, I always hear something happens.
Wanasema San Diego inataka kuzama.
San Diego was going to be underwater.
Lakini tuliomba Mungu.
But we prayed to the Lord,
Mungu aliweza kuonekana na akatenda.
and God came through.
Amen.
Amen.
Basi tunakwenda kusoma neno la Mungu.
Now we are going to read from the Word of God.
Sije yangu ya leo
And my message for the day,
ambayo Mungu Saint-Esprit alikuwa akinizungumzia katika wiki mzima
the Holy Spirit spoken over me throughout the week.
tangu nimekuja, nafikiri 2 semaines sasa hivi.
It has been 2 weeks since I've come back,
Nasikia hakuna ujumbe nyingine.
and I had no other message.
Ujumbe iko tu
The message was only
ambayo ilikuwa ikizungumza na mimi
that spoken over me
kuhusu majaribu.
about the temptations.
Amen.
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 Majaribu.
Temptations.
Biblia inatuambia hivi,
And the Bible says
majaribu
temptations
inatufanya kukomaa kiimani.
increases our growth, strengthens our faith.
Amen.
Amen.
Majaribu inatukuza.
Temptations increases our faith.
Majaribu inatupa akili.
It gives us understanding.
Kwa sababu hata neno la Mungu yenyewe inasema,
Because the Word of God alone says,
heri mtu yule anayestahimili majaribu.
blessed is the man who remains steadfast under trials.
Tutasoma katika ile kitabu cha waraka wa Yakobo.
Now we are going to read from the book of James.
Yakobo ile sura ya kwanza
That will be chapter 1
mstari ule wa 12.
and verse 12.
Mwenye ujasiri anaweza kasoma Francais na Kiswahili.
Those of you with courage, you can read in French and Swahili.
Yakobo sura ya kwanza.
1 mstari wa 12.
Yakobo 1 mstari wa 12.
Sema hivi: heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Amen.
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 Kumbe majaribu ina uheri ndani yake.
Therefore, temptations as a blessing in it.
Papa, ulitaka usome tena Francais?
Hii ni Kiswahili.
Nani yuko na Biblia ya Francais?
Who's got a French Bible?
Ambaye na Biblia ya Francais anaweza akasoma.
Who's got a French Bible? You can go ahead and read.
Amen.
Amen.
Jacques chapitre 1er, verset 12, nous lisons au nom de Jésus. Heureux l'homme qui supporte patiemment la tentation, car après avoir été éprouvé, il recevra la couronne de vie que le Seigneur a promise à ceux qui l'aiment.
Amen.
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 Heri mtu yule anayepitia katika majaribu.
Blessed is the one who remains steadfast under the trials.
Kumbe majaribu ni kitu kizuri.
So therefore, temptations are a good thing.
Amen.
Amen.
Majaribu ni kitu kizuri.
Temptation is a good thing.
Kwa sababu kama wewe uko mtu wa Mungu,
Because if you are a man or woman of God, and you are not going through trials,
haupitii majaribu, haujakuwa mtu wa Mungu bado.
then that means you are not a person of God.
Bado haujakuwa mtu wa Mungu.
You are yet to be a person of God.
Mtu wa Mungu kweli,
A true person of God,
Biblia inasema heri, ana heri.
he said this person is blessed.
Kwa sababu anapopitia majaribu,
Because when they go through the trials,
baada ya kupita katika majaribu,
after they go through the trials,
anapokea.
and they will be crowned.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu kila teste,
Because every test,
majaribu ni teste.
trials are tests.
Amen.
Amen.
Wengi hawajuai kama majaribu ni testi.
Many people do not understand that trials are the tests.
Majaribu ni mitihani, wanasema Kiswahili.
They are the tests.
Haleluya.
Hallelujah.
Majaribu ni mitihani
They are the exams.
ambao ukitoka première primaire,
That means when you're coming from the first grade,
ili uingie deuxième primaire,
for you to go to the second grade,
lazima upitie test.
you must go through these tests.
Utoke école primaire
For you to go from primary school
uingie secondaire, lazima upitie test.
to go to secondary school, you must go through a test.
Hapa inakuwaka choix multiple.
Here you have multiple choices.
Unachagua ABC.
You are choosing ABC.
Lakini kwetu sisi kule hakuna choix multiple.
But for us back home, there is no ABCs.
Unatakiwa kuandaa majibu kabisa, una bloke yote, una bloke kwenye kichwa, unaandika kama jinsi inavyotakiwa.
You have to remember the answers and you have to write accordingly.
Na unapokosa
And when you get it wrong,
utarudia klasi yako.
you are going to go back to the same level you were.
Majaribu
Trials.
inatusaidia katika safari yetu.
They are helping us on our journey.
Heri mtu yule anayestahimili majaribu,
Blessed is the one who remains steadfast.
kwa sababu akisha kukabidhiwa ataipokea taji ya uzima.
Because after they go through these trials and come through, they will be crowned.
Maisha ya muamini,
A life of a believer,
maisha ya mtu wa Mungu
a life of the people of God,
inakuwa ya majaribu tu.
it's full of trials.
Wokovu wetu ni majaribu.
It is full of trials.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatuokoki ili tu tucheke, ili tufurahi,
We are not saved so we can enjoy and have the best time always.
lakini tunaokoka ili tupitie exam,
We are saved so that we can go through the trials.
ili tunapofika mbinguni
And after we make it to heaven,
katika ile exam tulipita,
and with that exam that we took, if you came through Correctly, then you are blessed.
kama ulishinda, wewe una heri. Kama ukushinda, wewe una ole
If you didn't win, you are warned.
wa kuweka mikono kichwa.
You will be putting your hands on your head, over your head.
Mnakumbuka historia ya Job?
You remember the story of Job?
Ili mjue kama maisha yetu ni ya majaribu.
For you to know that our life is life of trials.
Historia ya Job.
The story of Job.
Shetani alikuwa akitembea.
The devil was going around,
Anatembea.
was just roaming around.
Baada ya kutembea anapita, anafika paka huko juu kwa Mungu.
He went even to the meeting in heaven.
Unaona kama Mungu na shetani wanakolabore.
You know, God and the devil, they're collaborating.
Bako katika kuzungumuza.
They were communicating.
Pamoja na kwamba yeye Mungu alimtupa, lakini bado huwa anaenda na Mungu amzuii.
Although he's been cast away from heaven, but he still goes.
Mungu anamuuliza, unatoka wapi wewe?
God asks him, where are you from?
Anasema, mimi nimetoka zangu kuzunguka huku na kule.
He says, I'm just coming from going around the world.
Sasa ona Mungu jinsi anatupigiaka kifua.
Now you can see how God boasts for us.
Anamuuliza shetani, uko umezunguka huku na kule, umemwona mtumishi wangu Ayubu?
He asks, as you were going around, roaming around, have you seen my servant Job?
Hapa unaweza ukasema, Mungu naye kweli, imekuwaje tena?
And then you can be wondering, what happened, God?
Lakini Mungu anamuuliza shetani, umemuona mtumishi wangu Ayubu?
But God asks the devil, have you seen my servant Job?
Shetani akaangalia anasema, sasa haya nimemuona.
Says, yes, I have seen him.
Aha, umemuona sasa unasema nini?
Says, what do you say?
Asema kwa sababu yeye ni mtu wa kutafuta examen, kutafuta jinsi gani anaweza akaleta examen katika maisha yako, lazima awe na kitu cha kumwambia Mungu.
Because he's someone who's looking to try and test us all the time. So he's looking for something to challenge God with.
Tunaona kama Ibilisi ndio mtu anaandaa maexamen.
You see, the devil is the one who brings those trials.
Yeye anapoandaa examen,
And when he prepares these trials,
Mungu anakuwa pale upande wetu.
God is by our side.
Kwa sababu kama alipiga kifua kwa ajili ya maisha ya Ayubu, kwa sababu alijua ya kwamba hata muacha Ayubu, Ayubu ni mcha Mungu wake, hata muacha pamoja na examen hii atakuwa naye mpaka dakika ya mwisho.
Because if God bragged because of Job, God knew that Job was standing right with God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akasema umemuona, shetani akasema, ule si nimemuona kwa sababu wewe usimemzunguka. Wewe si kwa sababu si ana Mungu akamwambia hivi, umemuona jinsi ambavyo anavyonipenda, anavyonitafuta mimi, anavyonicha mimi Mungu. Akasema, ule anakuomba si kwa sababu wewe umemzungushia ulinzi wako.
So after God asks the devil the question, have you seen Job, my servant who loves me? And the devil answers, yes, I have seen him, and he does all he does, it is because you have given him everything.
Mungu akasema, shetani akasema basi kama ukitaka uone kama nakupenda, we ondoa tu mkono wako juu yake,
If you want to test his love for you, just take your hand off of everything and you will see he's going to deny you.
ili Mungu akubaliane naye katika ile test. Mungu akasema sasa mimi natoa mkono, lakini roho yake usiigusi.
So God says, I am going to remove my hand, but do not touch his spirit.
Mtu wa Mungu, kila unapopita katika majaribu,
People of God, every time when we go through trials,
elewa mbele yako Mungu yupo.
we have to know that God is ahead of us.
Mungu anatangulia mbele.
God goes ahead of us.
Hata kama unalia namna gani,
And even when you cry in a hysterical way,
hata kama anakutesa namna gani,
even if you are going through the most troubling trials,
anayetangulia mbele ni Mungu wako.
God always goes ahead of you.
Ayubu akajikuta ameingia katika majaribu.
Job found himself in a lot of trials.
Ayubu alikosea nini?
How did he wrong God?
Katika majaribu yako unaweza ukauliza, mimi nilimfanya nini Mungu?
In the trials that you're going through, you might be wondering, why did I do to God?
Soma Biblia ujiulize kwamba katika hii swali Ayubu hakumkosea Mungu.
Read your Bible and you will be wondering, saying that Job did not wrong or did not do anything wrong.
Lakini shetani akakubali.
But the devil went through
Akamwambia Mungu toa mkono. Alipotoa mkono akaua watoto wake wote.
to ask God to remove his hand upon Job's life. And the devil right away killed all of Job's children.
Wote kwa siku moja.
All of them in a single day.
Mimi na wewe leo
You and I today,
ikitutokea vile,
if such thing would have happened,
sijui tutasema nini.
I wonder what would we say.
Lakini Ayubu hakutenda Mungu dhambi.
But Job did not sin against God.
Akajikuta tena kila kitu chake kikaisha.
He found everything was completed.
Biblia inasema Ayubu hakumtenda Mungu dhambi.
Everything was taken away from him, but he did not sin.
Akajikuta na mwili wake nao ikaguswa.
And even his body was touched.
Hawezi kusimama.
He could not stand up.
Anakuwa mtu wa kulala tu.
He was a person who was sleeping.
Na nasikia Biblia inasema alikuwa akilala,
And he was laying.
mwili wote ilikuwa imeumizwa.
He had boils all over his body.
Itabidi alale juu ya majivu, mavumbi.
And he was laying over the majivu, the ashes.
Inakuwa saa poudre.
It's like a powder.
Kwa sababu poudre, ukiweka poudre hata kama ulikuwa na kidonda inafunga kidogo.
Because when you put ashes over the wounds that you have, it closes sometimes.
Ukilala haiwezi ikashika nguo.
And when you lay, it will not touch the clothes.
Ayubu akawa akilala analala juu ya mavumbi.
So Job was laying on the ashes.
Akajikuta hana kitu tena.
He found himself with nothing.
Lakini kwenye kinywa cha Ayubu
But in his mouth,
bado alimtegemea Mungu.
he still looked up to God.
Bado alimwangalia Mungu.
He still looked at God.
Bado alinyenyekea hata katika maneno yake.
He still humbled himself even in his words.
Pamoja na kwamba dunia nzima walisema
In spite of what the whole world was saying,
ya kwamba huyu mtu amemtenda Mungu dhambi.
that this person has sinned against God.
Ndio jinsi inakuwa katika maisha yetu.
And this is how it is in our lives.
Tunapopita katika majaribu, tunapopita katika maexame ya maisha,
When we go through the trials, when we are going through the exams of life,
watu wanasema huyu mtu
people say this person,
something wrong.
there is something wrong about this person.
Kuko kitu amefanya,
This person must have done something wrong.
amemtenda Mungu dhambi.
Must have sinned against God.
Kama kuiba vitu vya watu,
If it's stealing people's things, or he must have been bewitching people, or he must have killed people.
aliloga watu, aliua watu. Watu wataongea kama jinsi wanavyotaka kuongea.
Now people will say however they feel like to.
Vile vile katika maisha ya Ayubu.
Likewise in the life of Job.
Lakini Ayubu alifunga kinywa.
But Job shut his mouth.
Anasema hivi, nilikuja niko uchi na nitarudi sina kitu.
This is what he said. He said, naked I came to the earth, and then I will go back like I came.
Haleluya.
Amen.
Nilizaliwa niko uchi
I was born naked,
na nitakapokufa sitakwenda na kitu.
and I won't go with nothing even when I go back.
Mungu alinipatia, ameichukua, jina lake litukuzwe.
God has taken that which he had given, and his name be praised.
Mtu wa Mungu, katika maisha yako
In your life, people of God, you have to have a good language before your God.
uwe na lugha nzuri mbele za Mungu. Tusitende Mungu dhambi kwa maneno.
Let's not sin against God with our words.
Katika yote yanayokupitia,
In everything that we go through,
hata kama unaelewa, acha Mungu akusaidie katika exam,
even when you understand, let God help you through that exam.
akutengenezee ile examen.
That He will prepare you for that exam.
Yesu ye mwenyewe aweze kuwa na majibu yako.
That Jesus Christ Himself is going to have an answer for you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ayubu hakumtenda Mungu dhambi.
Job did not sin against God.
Nilikuwa nikiwaza watu watatu hawa.
I was thinking about these three people.
Job yeye peke yake,
Job himself.
nikawaza kwa ajili ya maisha ya Yesu
And I thought about the life of Jesus.
ilikuwa ya mwisho, nikawaza maisha ya Joseph.
And I also thought about the life of Joseph.
Kuko mtu anapitia majaribu,
There is somebody who's going through trials.
hata maisha uko nayo,
And even the life that you have, do not just rejoice.
usifurahi tu, uko katika teste.
You are going through a test.
Ndio maana
That's why
katika maombi yetu lazima tuwe tunamkumbuka kumwambia Mungu, Baba, utulinde katika majaribu.
in our prayers, you must remember to pray to God that protect us from the temptations. Remember, everybody have their own temptation.
Kila mtu ana njia yake, Mungu anampitisha nayo.
Everybody have their own road they have to walk on.
Mimi nina njia yangu ambayo saa zingine najifungia ndani ya chumba nalia peke yangu na Mungu,
I have my road I have to walk on. There are times where I close myself in the room and then I cry before the Lord.
lakini nategemea kuona ushindi wangu kutoka kwa Mungu.
But I want to see my victory from God.
Siangalii ushindi gauche wala droite,
I don't look to the left or right.
nitaangalia ushindi wangu juu.
I only look up.
Ndio maana katika majaribu
That's why in your temptations,
tunaposhinda,
when we overcome temptations,
sisi tunakuwa watu ambao tunapokea taji.
then we are becoming people who receive crown.
Kumbuka, kila unapopitia jaribu, mtu wa Mungu, jaribu ile unapoiruka
Remember, every time when you are tried, when you overcome that temptation, there is a promotion.
kuko promotion. Amen.
Amen.
Unakuta promotion, unasema unasahau kwanza.
There is a promotion. You forget about the pain.
Usifurahie tu ile promotion,
Don't just settle there.
usifurahie tu ile baraka.
Don't just enjoy that blessing.
Elewa Mungu anataka kuinue tena.
But remember that God wants to raise you more.
Itakuja tena jaribu nzito.
And there is even more stronger problems that is going to come.
Tegemea ule Mungu alikushindia ya kwanza,
We have to look up to God.
atakushindia pia ile ya pili.
And He also going to overcome for the second time.
Ndio maana usiangalie huku na huku,
That's why we do not want to look left or right.
unahitaji kumwangalia Mungu.
You just want to look at God.
Haleluya.
Hallelujah.
Unamhitaji kumwangalia Mungu ili uweze kuona ushindi.
We need to look at God so we can see the victory.
Hakuna ushindi pasipo Mungu.
There is no victory without God.
Mungu ndiye anayetusaidia.
God is the one who helps us.
Huyu Mungu yeye mwenyewe akajaribiwa.
God, huh?
Mungu yeye peke yake akajaribiwa.
Oh, God himself was tested.
Yesu akajaribiwa.
Jesus was tested.
Shetani anamwambia uniabudu.
The devil is telling Jesus, worship me.
Wewe ukishuka tu na niabudu, mimi nakupa hii ulimwengu wote.
Only if you worship me, I give you all this world.
Si unaona hii ulimwengu wote huu?
You see, all of this world, when you bow before me,
Ukishuka tu nitakupa.
I will give it to you.
Anasema nitashuka tu kwa ajili ya kushuka mbele za Mungu tu, sio kwa ajili yako wewe.
Jesus said, only God can be worshipped.
Nitashuka chini kwa ajili ya Mungu, nitamshukia Mungu, nampigia Mungu magoti, sio wewe.
Only God can be worshipped, not you.
Alishinda kupitia neno.
And he overcame with the word of God.
Akaona kama Yesu anasikia njaa.
And he saw Jesus was hungry.
Kumbe wengine wanashindwa kushinda na njaa, anajikuta ameiba,
And there are others who cannot stay hungry. They end up stealing.
ametenda dhambi kupitia njaa.
They are sinning because of hunger.
Anambia chukua tu hii,
He says, just take that.
hakuna shida tu, chukua tu.
There is no problem, just take it.
Lakini Yesu alikuwa anajibu, pamoja na kukosa chakula,
But Jesus Christ had an answer. In spite of lacking food,
akasema mtu hawezi akaishi kwa mkate tu.
he answered, a man won't live only by bread.
Hatuwezi ishi kwa mkate tu, lakini kwa kila neno la Mungu ndio tunaishi.
We can't only live by bread, but by every word we will live.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusimtende Mungu dhambi kwa vitu vingine ambavyo havina maana.
Let's not sin against God for the things that of no value.
Mungu ni Mungu mwenye nguvu, uko naye.
God is the mighty God.
Ni Mungu mwenye nguvu.
He's a mighty God.
Yeye ameenea katika viwango vyote.
He is enough.
Ukimtafuta sehemu zote Mungu yupo.
You will find him anywhere you look for him.
Lakini kupitia kitabu hiki,
But through his word,
kupitia neno la Mungu.
Through the Word of God, we can find him.
yeye anapatikana na ushindi wake ipo.
And we have his victory.
Wewe unayepitia majaribu,
And for those of you that are going through the trials, for those of you that are crying,
wewe unayelia, jiachie kwa Mungu.
you have to leave yourself before God.
Jiachie kwa Mungu.
You have to leave yourself before God.
Hata kama unakosa maombi ya kuomba,
Even when you are lacking for things to pray for,
unaweza ukashuka unasema, Baba niko hapa.
you can humble yourself and say, Lord, I am here.
Niko hapa Baba.
Lord, I am here.
Naomba unikumbuke.
Remember me.
Naomba unishindie katika hili jaribu.
I want to help me to overcome these trials.
Haleluya.
Hallelujah.
Heri mtu yule anayestahimili majaribu,
Blessed is the one who overcomes temptations.
kwa maana anaposhinda yale majaribu
Because when they endure these problems, they will receive a crown.
atapokea taji. Atapokea taji ya uzima.
They will receive a crown.
Hautakufa katika ile jaribu unayopitia,
You won't die. In the temptation that you are going through, you will not die.
hautakufa kwa sababu Mungu yupo kwa kutushindia majaribu yetu.
Because God is there to help us.
Ayubu alisema mtetezi wangu yuko hai.
Our Job said, my Redeemer is alive.
Baada ya kuumia sana kwenye mwili,
Even after being
kuumizwa kwenye mwili,
injured with many injuries,
akaishiwa kila kitu katika mazingira yake,
and he had nothing left for him,
akajikuta na mwili nao haina nguvu tena,
and even his body had no strength.
mwili inaanza toa maji.
The body was removing some boils,
Anasema najua mtetezi wangu yuko hai,
and he knows that my Redeemer lives.
hata baada mwili huu kuharibika,
Even after this body has been destroyed, I know I shall see God.
najua nitamuona Mungu. Alimuona Mungu.
He saw God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ayubu alimuona Mungu.
Job saw God.
Leo amekuwa mfano kwetu.
And today is a good example for us.
Na wewe katika jaribu lako,
And to you in the temptations that you are going through, you have to look up to God.
tegemea kumuona Mungu. Tegemea kumuona Mungu.
You have to look up to God.
Yeye ndio pont.
And he's a bridge.
Unaweza ukaangalia unasema shimo kubwa hii nitavuka.
You can see a big pit ahead of you.
Ile shimo kubwa.
And this pit,
Unaangalia unasema nitapita wapi niweke mguu ili niruke kule niende ngambo ya pili.
you are finding no place for footing for you to cross.
Lakini msalaba iko pale.
But the cross is there.
Inatusaidia kuvuka.
It helps us to cross.
Ndio maana tumeokoka.
That's why we are saved.
Tumeokoka mili yetu hata roho na nafsi zetu.
We are saved, our bodies and souls and our spirits.
Anatushindia katika yote.
He overcomes for us in every way.
Amen.
Amen.
Mungu wetu ni mtetezi.
Our God is a protector.
Amesema mtetezi wetu yuko hai.
He says our protector is alive.
Ile Ayubu 19:25.
This is Job 19:25.
Anasema najua mtetezi wangu yuko hai.
Says, I know that my Redeemer lives.
Nitamuona Mungu baada ya kupita katika hili jaribu.
I shall see God after going through trials.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu ametupa kuona ushindi.
Jesus Christ has given us victory.
Ametupa kuona ushindi kupitia neno lake.
He has given us victory through his word.
Anasema mtu hataishi kwa mkate tu.
Says, one won't live only by bread.
Tusitegemee mkate tu.
Let's not only depend on a bread, but we also have to look at the word of God.
Tuangalie pia na neno la Mungu. Neno la Mungu ndiye inayotupa kuona ushindi katika maisha yetu.
The word of God is that which gives us strength to see victory in our lives.
Bwana pewe sifa.
Lord be blessed.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtetezi wetu yuko hai.
Our Redeemer is alive.
Hatutaishi kwa mkate tu.
We won't live only by bread.
Tutegemee kuinuliwa katika majaribu yetu.
We must look up to be strengthened in our trials.
Tutegemee kubarikiwa katika majaribu yetu.
We look for blessing through our trials.
Na tutegemee kuona ushindi katika majaribu yetu.
We expect to see victory even through our trials.
Amen.
Amen.
Basi naomba tusimame.
Let us stand up.
Tusimame kupitia neno hili.
Let us stand up through this word.
Kila mmoja anaweza akaangalia nini ambaye anapita nayo katika maisha yake.
And as we can all think of the things and the Trials we are going through in our lives.
Tunaweza tukawa na majaribu hata ndani ya nyumba zetu,
We can have trials even in our own homes, at the place of work,
katika kazi zetu, katika huduma yako pia unaweza ukawa unajaribiwa.
even in your ministry, you will see there is trials.
Hata katika familia unaweza ukawa unajaribiwa.
Even in your family, you can be tried.
Akili yako pia inaweza ikawa imechanganyikiwa, hauelewi tena kitu.
Your mind as well can also be getting confused. You don't understand anything any longer.
Hiyo ni jaribu lako, lakini jua ya kwamba mtetezi yuko hai,
That is also a trial. But know that your Redeemer lives.
mtetezi wako yuko hai.
Your Redeemer is alive.
Yeye ataonekana hata kesho utamwona.
He's going to fight for you. Even tomorrow you shall see him.
Basi tutashukuru Mungu kwa ajili ya neno hili.
We are going to thank God for his word.
Baba, katika jina la Yesu ninasema asante Bwana wa neema, kwa maana uko Mungu wewe unayejua hamu yetu, wewe ambao umeweza kuzungumza nasi Baba kwa ajili ya siku ya leo, wewe ambao unaelewa maisha ya kila mmoja wetu mahali hapa Bwana. Ikiwa umezungumza Papa, una shabaha kwa ajili ya kila mmoja wetu, kwani maisha yetu ni ya kujaribiwa kila itwapo leo. Ndio maana tunasema asante kupitia neno hili ambayo inakwenda kufortifie kila mmoja wetu mahali hapa Bwana. Umemwona baba, umemwona mama, umemwona jeune garçon, umeona jeune fille, umeona hata watoto wako mahali hapa Bwana. Ila kupitia neno hili tupe kuona ushinda, kwa sababu katika wewe umesema sisi tu washindi na zaidi ya washindi. Acha uweze kubariki neno hili, iweze kuwa fimbo juu ya kila mmoja kuweza kupitia na kupata kuona ushindi katika maisha yake, kwa sababu bila wewe Bwana hatuwezi. Lakini neno lako Torati inatuambia kwamba tuishi katika hili, kama vile ulimwambia Joshua ya kwamba hiki kitabu kisiondoke kinywani mwako, utafakari usiku na mchana. Bwana, utusaidie tuweze kuwa wale wenye kupenda neno, tuweze kuwa wale wenye kujua kushika neno, kwa sababu katika neno lako ndimo kuko ushindi. Asante Bwana Yesu, wewe unayetushindia majaribu, kutujalia neema hata kuwezeshwa Bwana wetu, hata maneno yetu yaweze kuwa yale yenye kuwa maneno ya ushindi. Angazia Baba yetu njia zetu. Nasema asante kwa ajili ya upendo wako ambao umetupenda zaidi Papa, kwa ajili ya siku ya leo tena Baba. Haukupenda sisi tutende dhambi kupitia yote tunayoyapitia, bali katika yote unataka sisi tuone ushindi wako, ili jina lako liweze kutukuzwa. Asante Bwana wa neema. Adui asipate nafasi ya kuweza kupokonya neno hili Bwana. Najua pamoja na kwamba nakusahau, lakini tunajua hakika utakwenda kuamsha kila moja ili kila moja aweze kujua kusimama, kwa sababu neno lako inasema tuwe hodari. Ndio maana Papa, katika jina la Yesu tunaomba, simamisha mama, baba, kijana wa kike na wa kiume ambaye iko mahali hapa Bwana, ili tuweze kuwa washindi katika maisha yetu. Nasema asante kwa ajili ya upendo wako Bwana. Adui asipate nafasi ya kupokonya neno hili kwa jina la Yesu, bali kila mmoja aweze kuitafakari na kuweze kuyatendea kazi, ili utukufu, sifa na heshima zizidi kukurudi. Nami nashukuru kwa maana kama vile ulivyoweza kunizungumzia, nimeweza kusimama na kuzungumza mbele ya kanisa lako, ili sifa, utukufu zipate kukurudi. Nasema asante Papa, katika jina la Yesu. Amen.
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 Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.